Bila shaka mtazamaji wa Mlimani TV, kuna wale ambao walikuwa hawamfahamu vizuri Dr. Emmanuel Makaidi kutokana na harakati zake za kisiasa. Lakini hapa kuna taarifa zaidi ambayo inatujuza kuhusiana na historia yake na michakato yake katika siasa. Mwandishi wetu anadurusu hilo.
Dr. Emmanuel Makaidi alikuwa mwenyekiti wa taifa wa chama cha NLD na ni mhandisi aliyobobea. Alizaliwa Aprili 10 mwaka 1941 huko wilayani Masasi mkoani Mtwara. Baba yake mzazi alikuwa ni katekista wa kanisa la Anglikana. Alianza elimu katika shule ya msingi na Malenga wilayani Masasi kati ya mwaka 1948 hadi mwaka 1952. Mwaka 1953 hadi mwaka 1954 alisoma katika shule ya kati, yani middle school, iitwayo Luatala huko huko Masasi. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya chuo cha Mtakatifu Joseph na kusoma kidato cha kwanza hadi cha nne kati ya mwaka 1953 hadi mwaka 1956. Makaidi alisoma darasa la 13 na 14, yani kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Luhule, Uganda kati ya mwaka 1957 hadi mwaka 1958. Alipelekwa Uganda si kwa sababu ya kipato cha baba yake, la hasha. Alisaidiwa na askofu Anglikana baada ya kuona na faulu mitihani yake kwa alama za juu sana. Makaidi aliendelea kufadhiliwa na askofu huyo ambaye alimuunganisha na mashirika mengine na kumtafutia chuo cha Afrika Kusini. Akapelekwa chuo kikuu cha Witwatersrand na kuhitimu shahada ya uendeshaji na usimamizi katika mwaka 1958 hadi mwaka 1960. Baada ya kuhitimu vizuri pale Wits, aliendelea kupata ufadhili wa masomo ya shahada ya uzamili. Mara hii alielekea Marekani na kusoma masuala ya management na utawala kwa ngazi ya uzamili kati ya mwaka 1960 hadi mwaka 1962. Alisoma pia katika chuo kikuu cha Howard kilichoko jijini Washington, Marekani. Baada ya kurejea nchini akiwa mhitimu wa MA, Makaidi alianza kazi serikalini mwaka 1966 hadi mwaka 1973 akiwa mchambuzi kazi mkuu katika kitengo cha utumishi. Kati ya mwaka 1974 na mwaka 1975, yani miaka miwili, alirudi tena Marekani na kusoma shahada ya uzamivu, yani PhD, katika sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Howard, akipata kuwa karibu na mmoja wa maprofesa nguli duniani, Wamba Dia Wamba. Makaidi aliwahi kusema kuwa hata tabia yake kuandika vitabu na kutunga mambo ya ubunifu alifundishwa na profesa huyu mahiri. Aliporejea nchini kwa mara ya pili mwaka 1976, aliendelea na kazi yake pale utumishi hadi mwaka 1985 alipopewa kazi nyingine kubwa zaidi, akawa mkurugenzi wa miundo na mishahara kwenye kamati iliyokuwa inashughulikia mashirika ya umma nchini. Wakati anaendelea na kazi ya utumishi, alipata fursa nyingine ya kusomea stashahada ya kuchakata taarifa za kielektroniki katika chuo kikuu cha Trinity Island. Alikwenda huko na kuhitimu mwaka huo, yani 1977. Kabla hajafanya kazi katika kamati maalum ya kusimamia mashirika ya umma, akapandishwa cheo na kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kazi na Ustawi wa Jamii, na mwaka huo huo 1985 akafukuzwa kazi. Kisa cha Makaidi kufukuzwa kazi serikalini tena akiwa na wadhifa huo ilikuwa ni kwa sababu ya kuandika kitabu cha Kiingereza chenye jina la mwanasiasa mwenye roho ya shetani. Serikali ikamzonga vilivyo, ikamtuhumu kuwa kitabu kile kinamtukana Mwalimu Julius Nyerere. Mwisho wa siku kazi ikautambawa. Bahati nzuri mwaka huo huo 1985 akaajiriwa na shirika la Fenwork Directory kuwa mkurugenzi mtendaji, kazi aliyoifanya hadi mwaka 1941. Kuanzia mwaka 1992 hadi mauti yanamkuta, Dr. Makaidi hakujishughulisha tena na kazi za serikalini wala mashirika binafsi. Amejiajiri akiwa na kampuni kadhaa zilizoajiri Watanzania wa vipato vya kawaida, lakini pia ameendelea kutoa ushauri wa kitaalamu kwa kampuni za ndani na nje ya nchi, huku akiongoza chama cha NLD akiwa mwenyekiti. Dr. Makaidi alikuwa mwandishi mzuri wa vitabu, alishaandika vitabu zaidi ya 10. Amemwacha mjane Modesta Ponela na watoto wanne. Pumzika Dr.